Niaje, naitwa Shiksha Arora, mimi mtangazaji wa redio. Leo tuko hapa na Mwende na atajibu maswali zote kuhusu ugonjwa wa kukosa usingizi. Mwende, twende. Siwezi nikalala vyema. Ina maana niko na ugonjwa wa kukosa usingizi?
Ukiwa na ugonjwa wa kukosa usingizi, si kitu ya siku moja. Lazima ni kitu kimefanyika miezi 2, miezi 6 ama mwaka mzima. Unaweza kuwa umekosa usingizi kwa sababu ya vitu zingine nyingi sana, lakini siku moja, siku mbili haimaanishi wewe ni mgonjwa. Unaweza kuwa labda uko na shida ya pesa, ama kuna shida kwa ndoa, ama tu ni hiyo tu siku peke yake hukulala. Haimaanishi wewe ni mgonjwa. So lazima ukuwe umekosa kulala miezi 3 kwenda mbele.
Iwapo ningali kijana, pana haja ya usingizi huo wote?
Ndiyo, mbona ukose kulala? Hata kama wewe ni kijana, tafadhali jaribu kupata hata kama ni masaa 7 hadi 9 ndio uweze kulala vizuri na uamke ukiwa mchangamfu.
Na kama siwezi?
Itabidi sasa uanze kujifunza kulala. Saa zingine unapata mtu anataka kulala masaa 2. Kesho asubuhi unaamka unasikia umechoka, uko na uchovu, umekasirika na kila mtu. Hata kama wewe ni kijana, tafadhali jaribu ulale hata kama ni masaa 5. Ile ni kidogo sana. Ukijaribu sana tena ukisikia umechoka sana, kesho jaribu ulale masaa 6 ukiongeza mpaka 9. Hivyo ndio utaweza kusikia hata mwili yako, unaweza fanya kazi vizuri, unaweza kufanya mazoezi, unaweza lea watoto. Kwa hivyo ukweli ni muhimu kulala hata kama wewe ni mdogo ama wewe ni mzee.
Wanasema kikombe cha maziwa moto ni tiba mjarabu ya kukosa usingizi?
La, unaweza pata kuna watu wanajaribu kila kitu ndio waweze kulala.
Kabisa.
Mmoja atakwambia maziwa, mwingine atakwambia oga oga usiku, mwingine anakwambia lala saa 4. Ikifika ni maziwa, kila mtu ako na njia yake ya kulala. Anaweza jaribu kila kitu. Lakini maziwa si kila kitu yenye utaweza kwenda kulala useme leo lazima nitakunywa maziwa nitalala.
Maziwa si siri.
Maziwa si siri kwa sababu unaweza kunywa ule mtu mwenye hawezi kunywa maziwa atafanya nini? Atakunywa maji. Kwa hivyo maziwa si tiba ya kukosa usingizi.
Tatizo la kiafya linaweza likasababisha kukosa usingizi. Chanzo ni nini? Nani yumo kwenye hatari?
Watu ambao wenye wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kukosa usingizi ni watu ambao wako na ugonjwa kama wa sukari, ugonjwa wa pumu. Kuna watu ambao wanakunywa tu madawa na unaweza pata wanaweza kukosa usingizi usiku. Watu wengine wenye wanaweza kukosa usingizi ni watu kama wazee. Na unajua wazee wakianza kunywa dawa unapata hawalali hivyo usiku. Kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kuwa nayo na itafanya akose usingizi. Cha muhimu ni kwamba kitu cha kwanza, kama uko na ugonjwa fulani, ona daktari. Daktari atakupatia madawa na lazima daktari akuelezea kwamba ukikunywa haya madawa utakosa usingizi. Kwa hivyo wale watu ambao wanapata haya magonjwa ni watu kama watu wako na ugonjwa wa tuseme wa moyo, tuanze hapo, watu wako na ugonjwa wa mfupa, watoto wako na ugonjwa wa pumu. Hawa watu wote wako katika hatari ya kupata ugonjwa wa kukosa usingizi.
Mwende, mimi hulala asubuhi. Je, ni vyema kulala asubuhi ama si sawa?
Shida ya kulala asubuhi, unaweza pata wale watu hulala asubuhi ni watu wenye hawalali usiku. Kwa hivyo, usiku labda ulikuwa unafanya kazi zingine, ukaamua haulali. Asubuhi unaamka unasikia umechoka. Unasema, wacha nilale tu kama masaa kama mawili. Shida ya kulala asubuhi ni ukilala asubuhi utalala sana, alafu utashindwa kulala usiku. Kama inabidi sana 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 ulale, lala dakika mingi sana 30.
30 pekee?
Ndio. Ukilala mingi kuliko hapo, utakuwa na shida ya kulala usiku. Cha muhimu ni kuhakikisha ya kwamba unalala vizuri. Hakikisha ya kwamba ikifika usiku, simu yako kitu ya kwanza weka kando, alafu ulale yale masaa ambayo unataka kulala ndio usilale asubuhi.
Naam. Asante sana.
Karibu.